Naitwa Idi Nesto Idi kutokea Morogoro Dutumi. Katika shughuli zangu kwenda, sina shughuli kubwa zaidi ya kufanya kazi za mtaani, saidi ya fundi. Nilienda kufanya saidi ya fundi. Nilivyomaliza jioni nikapatwa na msumari kujichoma. Nilivyojichoma na msumari ndio hivyo basi, ikaja asubuhi nikaja kupiga tetenasi. Nilivyopiga tetenasi ikaja mpaka jioni, asubuhi tena siku ya pili yake ukaja ukavimba. Kuvimba nikaja kupiga sindano kistafeni. Nilipopiga kistafeni ukaja ukavimba na kululumuka kama maeleleza, nikaungua na moto. Yale maeleleza kuna babangu alikuja aliyakata yale. Alivyoyakata akatoa uchafu na vidonda vilichimba. Kuchimba kidonda cha mbele kilikuwa kilitoa hadi misuli. Kidonda kipo chini, misuli juu. Wakaenda hospitali wakaenda kuchukua, tukagawa sindano za kukausha vidonda, kupiga zile sindano zile. Ikawa ni bado mguu unatoa uchafu, zidi mguu haukauki, zidi mguu unatoa maji. Katika kupiga nani nikatumia vidonge vya Apricots. Nilivyotumia zidi ninavyotumia na zidi bado maendeleo bado nilikuwa sipati. Bado mguu unatoa uchafu. Ukatoa uchafu sasa ikaja tukawa mbele wakubwa wamesema basi kama kuna uwezekano tubadilike kidogo. Alipokuja kubadilika kidogo ndo unafuu nikaupata, mguu kapungua na vidonda kidogo, uchafu yani mguu kapungua na uchafu ka utoki. Yani mguu mpaka ulipo siku za katikati ulipofikia nilijua mguu ushaoza, maana hospitali yote wamesema mguu ukatwe na dalili zishaonekana umeoza. Unaona? Kwa hiyo sasa wazazi wangu walipobadilika ndio kidogo nafuu nimepata, lakini mguu kila mtu alijua umeshaoza.
Kwa watu wanahitaji kukupa wewe msaada labda.
Kwa jamaa na marafiki wa Tanzania, kwa watu wanaotaka kunigea msaada, na taja namba zangu hizi hapa: 07 82 99 47 09.
Nani ile ilipokuwa kama mchuzi wa kuku, kwa tunamhudumia asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Lakini cha kushangaza pale kwenye kidonda kulikuwa na kama mafuta ya kondoo ya miganda mpaka amezuia kile kidonda. Yale mafuta hata kama akiwachoma na nani na ya yuso, yale mafuta hayakubali. Yaani yanachemka lakini hayakubali kutoka. Tukaenda enda naye hali ikawa bado ngumu. Chupa za madawa zinakwisha. Na zingine findo kama hizo hapo unavyoziona. Zimebaki tumeziacha, zimebaki zikaonekana tena hazina kazi. Ikabidi tukapinduka tena upande wa pili. Kupinduka upande wa pili ndio hali kama vile ulivyomuona. Sasa hivi hata mwenyewe anaweza kutembea mwenyewe. Na ile hali na hata ule uchafu sasa hivi haupo. Na hata ile uliyoiona pale ni dawa, lakini ukimsafisha hapa ni kidonda ni chekundu, yani mpaka wekundu ule umepitiliza kabisa. Kwa maana kidonda ni kidonda hapa ni kizuri na uchafu sasa hivi umekata. Kwa hiyo ndio hali ya kijana ile iliyomkuta hapo tulipotokea na mpaka siku tulimpeleka tena kwa daktari tena mwingine kwenda kupata ushauri. Akatuambia hivi, nyinyi hebu semeni ukweli, huu ni msumari au sio msumari? Hai, bora mseme ukweli, mimi nikusaidieni. Bwana, huu ni msumari. Mimi msumari naifahamu. Mimi mwenyewe nishawahi kuchoma misumari na misumari na nishawahi kuguza watu na misumari. Lakini hawezi kafikia hatua hii. Kwa hiyo kwa hatua hii semeni ukweli. Kama ukweli ndio huo, yani ukatae usikatae, lakini ukweli ndio huo.